Asante sana, asante sana Sure Boy Mnyama, asante sana Jackson Balagi na Honest kutoka mkoa wa Dar es Salaam aka Manny Pacquiao. Sasa kuna watu wanakuwa waelewi baadhi ya mambo. Kuna watu wamekuwa wanafikiri labda Urusi ni nchi ambayo haipigiki ama haigusiki. Kuna watu wana mapenzi na Urusi mpaka hawataki kusikia chochote kuhusu Urusi, hawataki kuelewa kabisa kuhusu Urusi. Sasa hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya, na ukiwa na fikra za namna hiyo ni hatari sana, hatari sana. Na kumbuka Ukraine ni mbogo, ni nyati aliyejeruhiwa. Ni nyati aliyejeruhiwa, na nyati akijeruhiwa basi huwa anatambulika kama mbogo, kama mbogo. Na Ukraine kama Ukraine, ukumbuke imepoteza majimbo yake manne na imepoteza wanajeshi milioni 1, wajeshi milioni 1, na imepoteza pia raia 500,000, na imepoteza miundombinu, makazi, rasilimali, imepoteza ule utu wake kwa kipindi cha miaka miwili. Na Umoja wa Ulaya, Marekani, mataifa kama 47 kama alivyozungumza Vladimir Putin mwenyewe kwamba kuna mataifa 47 ambayo mpaka sasa ndo wanayomsaidia Ukraine, yako 47. Na Ukraine tangu vita vimeanza amepokea silaha aina mbalimbali kama 700, kama 700. Na Ukraine ni moja ya taifa ambalo lina rasilimali nyingi, lakini rasilimali hizo sasa zimekuwa pengine zikitumika vibaya na mataifa ya magharibi. Na ni nchi ambayo kifupi ni nchi ambayo ina uchungu pia kwa kupoteza majimbo yake manne, lakini pia inasaidiwa na NATO. Wako wataalamu mbalimbali pale Ukraine kutoka Uingereza, kutoka Ufaransa, kutoka Marekani, na inasaidiwa na vinchi vingi, Latvia, Estonia, Poland, vinchi vingi vinasaidia Ukraine na mashirika mbalimbali wanasaidia Ukraine. Na ni nchi ambayo imepakana na Urusi. Kuna majimbo mengi tu yamepakana na Urusi. Hiyo ni Ukraine, imepakana na Urusi. Kwa hiyo ana silaha ambazo zinamwezesha yeye anaweza akapiga majimbo mbalimbali ya Urusi. Belgorod huko anapiga, Moscow anapiga. Sio kama Urusi yeye hapigiki, anapigika vizuri sana. Ila Ukraine hana uwezo wa kuingia Urusi. Ukraine hana uwezo wa kuvamia Urusi. Ukraine hana jeshi ambalo linaweza likamwezesha yeye akavamia akaingia Belgorod au majimbo ya kusini mwa Urusi akachukua. Huo uwezo ndo hana. Huo uwezo ndo Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, huo uwezo ndo hana. So inabidi Ukraine ajiandae kwa miaka karibia 30 au miaka 40. Na inabidi Ukraine awe na uchumi mkubwa kabisa, teknolojia kubwa kabisa, awe na kiongozi mwenye maamuzi na mahesabu ya kimkakati ya haraka sana. Yaani Ukraine inabidi awe na kiongozi ambaye ana akili nyingi kuliko Vladimir Putin, awe na akili nyingi kuliko Urusi. Yaani awe na uchumi mkubwa. Sio kitu cha leo. Sio kitu cha leo. Ni jambo gumu mno, kwa sababu Urusi ni moja ya mataifa machache ambayo huwezi kuyavamia kirahisi. Huwezi yavamia kirahisi. Hauwezi ipiga Urusi kirahisi hivyo. Yaani Urusi, Australia, Japani, China, Marekani, Israeli, Korea Kaskazini, Kanada. Ni mataifa ambayo hayo yani na Uingereza, yani katika kulingana na jiografia yao, yani geographical location of those kind of countries, kwamba ni ngumu kuyavamia. Ni ngumu. Visiwa ni vigumu sana kuvivamia, visiwa vigumu sana kuvivamia visiwa, unless uwe na teknolojia nzuri sana, uwe na jeshi bora kabisa la anga, ndio unaweza kidogo ukafanya fanya, lakini visiwa ni vigumu sana kuvivamia. Sasa Urusi ni nchi ambayo ni ngumu kuivamia. Yaani watu walijaribu, wakajaribu, wababe wa kivita duniani walijaribu, wakajaribu kuvamia Urusi, lakini mwisho siku basi ilikuja ikashindikana. Sasa Ukraine tangu mwaka jana amekuwa akiipiga piga Urusi, na nyie mashabiki wa Urusi fahamuni tu ya kwamba kwa mwaka huu peke yake Urusi kapoteza ndege 6 za kivita. Ndege 6 za kivita Urusi kapoteza. Hizo ndege zimetunguliwa na Ukraine. Unapoona Urusi amefanikiwa kuchukua miji kama Avdiivka, miji kama Klink, unapoona Urusi anasonga mbele, kumbuka, yani sio kazi ndogo. Sio kazi ndogo. Ukraine pia ana vikosi ambavyo pia vikosi ambavyo vizuri, yani ana zile battalions ambazo na brigades ambazo pia ziko vizuri vile vile. Yaani Urusi pia anapata shida. Anapata shida sio kidogo, kwa sababu tu ya wana moyo huo wa kupambana na walijipanga muda mrefu kuvamia Ukraine, wana teknolojia hiyo, wana uchumi, bajeti nzuri ambayo inawaruhusu Warusi kuweza kupambana, jeshi bora kabisa duniani, lakini bado hakunaga vita vyepesi. Vita ni kupigana. Vita ni kupigana. Vita sio maneno. Vita ni kupigana. Kwa Urusi pia kapoteza ndege 6 mwaka huu peke yake zimetunguliwa na Ukraine, kwa sababu tayari Ukraine sasa hivi wana mifumo, wana makombora ya kutungua ndege wanayo. Wana mifumo ya ulinzi ambayo ni hatari. Unavyosikia hayo ma Storm Shadow sio mifumo ya kitoto, ni mifumo ambayo ni hatari. Unavyosikia hizo Patriots za Marekani ni hatari. Unaposikia hizo mifumo kama ATACMS, japo hatujui kama mfumo ATACMS umeshatoa Ukraine, ni mifumo hapo ni hatari, kilomita 300 mpaka 500. Unaposikia mifumo kama HIMARS ni mifumo ambayo kilomita 80 mpaka 150, ni mifumo hatari. Kwa wako vizuri, wana mifumo ambayo inaweza kuwasaidia na kushambulia mpaka ndege. Kwa taarifa ambazo maana wengi Mpoki unaongea uongo, tukiwaambia Urusi kapigwa watu hamtaki kusikia kabisa kuhusu Urusi kupigwa, unachanganyikiwa. Hapana, usichanganyikiwe, usipate hasira, sababu vita siku zote vita ni kupigana, vita ni kupigana. Unatakiwa pia ufahamu hilo na uelewe hivyo kwamba Urusi pia anapigwa vile vile. Maeneo mengi Urusi anapigwa, na kwa mwaka huu pekee yake Ukraine amezamisha meli vita 3. Ndani ya miezi mitatu meli vita hizi 3 za Urusi Ukraine amezamisha. Amezamisha meli vita 3 kwa mwaka huu peke yake. Kwa msije ukaona kama vile Ukraine basi ni mtoli, sio mtoli kihivyo. Sio mtoli kihivyo, sababu tayari amepata support, amepata uungwaji mkono kutoka kwa Marekani. Japo tu ingekuwa Ukraine angekuwa anapata misaada kwa muda unaotakiwa, wazungu wasingekuwa wanafiki wanafiki, wanakaa vikao vingi sana kama wachawi. Wangemsaidia Ukraine inavyotakiwa kikamilifu, wangemsaidia kikamilifu Ukraine. Basi kidogo Urusi angepata shida, angepata changamoto kidogo. Lakini sasa kwa sababu Umoja wa Ulaya pia wanajipanga mpaka wakae vikao vyao, wajadili, wadiscuss ndio wapeleke. Yaani misaada imechelewa kwa miezi mitano, misaada imepungua kwa asilimia 62. Kwa asilimia 62 misaada imepungua kwenda nchini Ukraine. Lakini vile vile fahamu kwamba Urusi pia anachezea, anapigika sana Belgorod huko. Sasa taarifa ambazo zimekuja jana, kama ulikuwa hujui, taarifa ambazo zimekuja jana, drones imeshambulia Petersburg. Sasa jiulize, kutoka Ukraine mpaka Petersburg ni umbali mrefu sana, kilomita 1500. Jiulize, maana drones zimetoka Ukraine zimepita katika anga la Urusi lote, hazijaonekana mpaka zimeshambulia Petersburg.
Na Petersburg ni moja ya mji mkubwa. Ni moja ya mji mkubwa sana. Moja ya mji ambao unalindwa sana. Uko vizuri na Urusi iko macho sana. Lakini drones zimepita mpaka Petersburg na zimeshambulia. Kuna ambao wanasema haiwezekani drones ikasafiri kilomita 1100, 1500 mpaka Petersburg. Kwa hiyo ambao wanasema kwamba hapana, drones hizo zimetoka Estonia na Latvia. Huenda hizo drones zimetoka Estonia na Latvia ndio zimeenda kushambulia Petersburg. Lakini Petersburg imepigwa, Moscow ilipigwa, Belgorod imepigwa, majimbo mbalimbali ambayo majimbo ya Ukraine ambayo yapo kusini ambayo yamepakana na Ukraine, majimbo ya Urusi yamepigika vile vile. Kwa Urusi pia anapigika, msifikirie hapigiki, anapigika sana tu na anapoteza sana tu. Isipokuwa sasa kwa sababu ni taifa kubwa, yeye amefanikiwa kuchukua majimbo manne, lakini msifikiri kwamba Urusi yeye hapigiki. Anapigwa vizuri. Zelensky na sasa hivi ana uwezo wa kushambulia miji mbalimbali kutumia drones, kutumia mifumo ya ulinzi, kutumia, ana uwezo huo. Kwa hiyo ukisikia Urusi kapigika usichanganyikiwe, anapigika vizuri pia yeye vile vile. Usije ukapata shida kama Urusi hawezi kupigika, Mpoki ni mwongo. Hapana, anaonjwa vizuri sana Urusi. Baadhi ya maeneo. Ila Zelensky ndo hana uwezo wa kuvamia Urusi. Uwezo wa kushambulia Urusi kutokea mbali anaweza. Amepewa msaada wa kutosha, anaweza. Ila uwezo wa Zelensky kushambulia, kuvamia Urusi kijeshi, huo uwezo ndo hana. Kuvamia ni kwenda alipo, yani kwamba aingie kabisa, yani aingie kabisa kama Urusi alivyoingia Ukraine tarehe 24 mwezi wa pili 2022. Huo uwezo Ukraine ndo hana. Lakini Urusi kupigwa za mbavu, anapigwa za mbavu Urusi, anapigwa za mbavu vizuri tu. Wala msiwe na wasiwasi, sababu vita ni kupigana na vita ni malengo. Asante.